Kichwa cha neno iko katika ile ambayo tumeomba na tukavunja nira. Inasemaje? Kichwa cha neno ni kila mto ambaye baba yangu aliutengeneza kwa ajili yangu lazima ufike kwangu. Every river that God sent on my way must flow. Bwana Yesu asifiwe. First Corinthians 3:9 inasemaje? Soma kwa sauti.
Nasema hivi, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
Sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
Nyinyi ni shamba la Mungu.
Nyinyi ni shamba la nani? Tuchangamke pamoja.
Ni jengo la Mungu.
Ni shamba na ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rudia hiyo mstari.
Nasema hivi, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
Sisi ni wafanyikazi in quotes pamoja na nani? Na Mungu.
Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ni nani shamba la Mungu? Kwa sauti. Ni mimi. Pause kidogo Viki.
Maana sisi tu
Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu.
Nyinyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu.
Wewe ni shamba la Mungu na jengo lake.
Mstari wa 10.
Ehe.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa,
Kadri ya neema ya Mungu niliyopewa.
mimi ni kama mkuu wa wajenzi,
Sasa yeye ni mkuu wa wajenzi, ni mimi sasa.
mwenye hekima niliyeuweka msingi,
Aliyeweka msingi,
na mtu mwingine anajenga juu yake.
Sasa sisi tunajenga juu ya ule msingi.
Lakini kila mtu na angalie jinsi alivyojenga juu yake.
Tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shamba la Mungu. Wewe ni jengo la Mungu. Na wewe ni a servant with God. Bwana Yesu asifiwe. Now, Genesis chapter 2 verse 10. Taiunganisha kwa ufupi muone tukienda nyumbani.
Nasema hivi,
Sema.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia
bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Sasa kutoka pale ule mto ukagawanyika ukawa vichwa ine. Rudia hiyo.
Nasema hivi, ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji.
Mto watokea katika Edeni wa kuweka shamba maji,
Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa
na ukarudi ukagawanyika sehemu ngapi?
Nne.
Nne. Turudi kwa First Corinthians 3. Wachaneni na maji. Praise the name of the Lord.
Amen.
Turudi kwa hiyo maandiko. Si umekuaje? Ile ya First Corinthians 3:9. Sisi tu shamba. Kwani hata huko meditate.
Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu.
Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Na sisi ni shamba na nyumba ya Mungu. Genesis, kukatokea mto katika shamba la Edeni. Kazi yake ilikuwa ni nini?
Kunywesha.
Kunywesha lile shamba maji, ndiyo matunda ya kila aina yapate. Ehe, umejitasia.
Eh.
Praise the name of the Lord. Sasa turudi kwa kichwa cha neno, kila mtu ambao baba yangu aliamulisha, haleluya, ya Inywesha nafsi yangu maji, lazima itiririke kama ile maji katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu inatiririka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Zile vitu ambavyo tulikuwa tunaita asubuhi anga, nikawaambia asubuhi ya kwamba wale sisi tumeumbwa, Baba ametengeneza streams za kiroho, akajua hii itatumika kufanya mwanangu afanikiwe, nayo hii nitaitumia maisha yake na inawiri, hii nayo itatumika ifanye kazi fulani, ndiyo maandiko itimie ile iko kwenye kitabu cha Zaburi ya kwanza pale chapter number 1 inasema, mutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Praise the name of the Lord. Ya kwamba matawi yake hainyauki na uzaa mazao kila season.